Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana ndugu zetu watazamaji katika chaneli yetu ya Sana TV katika kipindi chetu cha IFAHAMU IBADA YAKO. Katika kipindi chetu cha IFAHAMU IBADA YAKO tuliongelea mambo mengi ambayo yanahusiana na jinsi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vipengele mbalimbali. Tukaishia katika babu swala, katika mlango wa swala, tukaongelea fadhila za kuswali, tukaongelea sharti za mtu ambaye anawajibika kuswali. Leo hii inshallah tutaingia katika darsa za adharu sala, nyudhuru za kuswali, yani mambo gani ambayo yanomfanya mja akiyafanya ndio apate udhur na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsameh kusimamisha swala katika wakati ule na atakuja kuikidhi na kuilipa baadaye. Kwa hiyo adhari swala leo tutaziongelea nyudhuru za mtu sasa anaruhusiwa kisheria katika Uislamu kuacha kuswali katika wakati fulani, kisha atakuja kuzilipa katika wakati mwingine baadaye. Wakasema wanazuoni katika vitabu vya fiqh, adharu sala ithnan, nyudhuru za kuswali ziko mbili. Kumbuka muumin Muislam, udhuru wa kuswali hakuna nyudhuru ambazo leo kuna watu wanajizulishia na kujiwekea nyudhuru ambazo na udhuru ambao katika sheria hakuna katika swala. Adharu swala ithnan, nyudhuru za kuswali na udhuru wa mtu anaruhusiwa sasa kuiacha swala katika wakati ule ailipe baadaye ni aina mbili tu. Ya kwanza an-naum, kulala. Kulala huku nako kuna tafsil, kuna ufafanuzi wa hali ya juu. Wakasema wanazuoni, yakunu udhran idha nama qabla dukhuli alwaqt, huyo kulala kwenyewe utakuwa umeruhusiwa, umepewa udhuru wa swala ile ikupite na uache kuswali kama atakuwa amelala na kulala kwenyewe amelala kabla ya wakati wa kuingia wa swala. Mathalan, kabla wakati dhuhur kuingia, wakati wa dhuhuri akapitikiwa na usingizi akalala, mathalan saa 6 kasoro au saa 5 ya asubuhi, akapitikiwa akalala, adhuhuri ikaingia, adhuhuri ikaendelea mpaka ikatoka, ukaingia wakati wa salati al-asr. Huyu mtu akawa amepitikiwa na wakati wa swala na swala imempita mpaka ikatoka wakati wake, hali ya kuwa amelala. Kulala huku kutaangaliwa, akiwa amelala kabla ya wakati kuingia, sasa kisheria itamwambia wewe umepewa udhur na sasa amka, tawadha, uswali. Lakini ikiwa kulala kule amelala baada dukhulil waqt, baada ya wakati kuingia, kutaangaliwa pia kwa tafsiri na kwa ufafanuzi. Kama kulala kule ni kawaida yake, akipitikiwa na usingizi wakati ushaingia akalala, ikiwa kulala kwake anajua kabisa yaqeen na ana yaqini kuwa atashtuka na atawai wakati ataswali kabla dhuhuri kutoka au alasiri, basi huyu atapewa ruksa ya kulala, kisha atashtuka katikati ya wakati na ataswali. Lakini ikitokea bahati mbaya amepitikiwa baada ya wakati kuingia akalala, akapitikiwa usingizi wakati ukatoka, sheria itampa udhur na hatopata dhambi, kwa sababu sio kawaida yake. Kawaida yake anashtuka katikati ya wakati na anaamka anaswali. Lakini yule wa pili ambaye hatoruhusiwa ni yule ambaye anaolala baada ya wakati kuingia, wakati ushaingia alafu analala kwa maksudi na anajua kuwa kulala kwake hawezi kuzinduka, hawezi kushtuka akawai wakati wa swala kabla hujatoka. Yule kulala kule ni haramu katikati ya wakati, na pia atapata dhambi kama wakati umepita wa swala na hakuswali na swala ikampita. Kwa hiyo kulala huku kunaangaliwa, ikiwa amelala kabla ya wakati na wakati ukaingia, basi akipitikiwa huyu, hata kama alijua atashtuka au akajua hatoshtuka, maadamu alilala kabla ya wakati kuingia, basi huyu hawajibishwi wala halazimishwi kuwa wewe utapata dhambi kwa sababu umelala kabla wakati na wakati umeingia mpaka umetoka. Huyu kwa sababu alilala kabla wakati, na kulala kabla wakati huwajibishwi kuswali kwa sababu wakati haujaingia. Lakini atakaoangaliwa ni yule aliolala ndani ya wakati. Kuna watu salati alfajr anashtuka labda saa 11 kamili, atakaa macho kwenye kitanda chake labda mpaka saa 11 na dakika 15, saa 11 na robo alfajiri, atapitikiwa na usingizi, atasema acha nipumzike kidogo, dakika 10 nitashtuka. Sasa wale kuna sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, kuna mtu anajua nikilala nitashtuka mimi mpaka 11 na nusu nitawahi kuswali, au 12 kasoro nitaamka, bado muda upo na nitawahi kuswali na nitawahi wakati wa swala. Yule anaruhusiwa kupumzika kule hata kama amepitikiwa. Lakini kuna mwingine anajua kabisa akilala kule saa 11 na dakika 15 ambayo ndo adhana ya alfajiri inaadhiniwa mathalan, na anajua nikipumzika kipindi hiki tena nikarudisha kichwa kulala nitapitiwa mpaka saa 1 kamili asubuhi na jua lishachomoza. Huyu kulala kule anapata dhambi na hatokuwa na udhuru kuwa je, udhuru wake ni wa kulala akasamehewa, kwa sababu anajua ada yake akilala atapitiwa mpaka jua linachomoza. Kwa hiyo udhuru wa swala ambao ameruhusiwa muumini au Muislamu katika usingizi ni aina moja ya usingizi ambao akilala anajua kuwa nitawahi kuamka na nitaswali, akapitikiwa katika usingizi ule, basi yule atakuwa amepewa udhur. Au mtu amelala kabla wakati, mpaka wakati ukaingia, mpaka wakati ukatoka, hakuna alomzindua, hakuna alomwamsha na hakuna alochokiweka katika venye kumzindua na usingizi wake, akapitikiwa na usingizi, sheria itamruhusu yule na haitompa haraj, hatopata dhambi wala hatokuwa katika maasi ya kuwa swala imempita. Atasimama baada ya hapo na kuswali swala yake itakuwa ni kadhaa. Lakini anaoangaliwa ambayo atapata dhambi na ataandikiwa maasi ya kuacha swala katika wakati ni yule ambaye wakati umeingia akalala ndani ya wakati, hali ya kuwa anajua kuwa kulala kwangu huku mimi sitowahi, wakati utatoka bado niko kwenye usingizi, yule anapata dhambi na hatoruhusiwa kulala. Kwa hiyo khulasa na kiufupi, katika udhuru wa swala ambayo kisheria tumepewa ni ule udhuru ambao wa kulala, lakini kulala kule kwa bahati mbaya akapitikiwa. Mathalan salatul fajr, wengi mara moja moja wanapitiliza, utakuta mtu anashtuka 12 na nusu au saa 1 kamili. Sasa mtu kama yule utamkuta pengine kwa mwezi mara moja au mara mbili namtokea swala lile, yule udhuru ule Allah atamsameh na hatopata dhambi kwa sababu sio ada yake. Lakini kuna watu salatul fajr kila leo yeye anapitizwa na usingizi, na hiyo inakuwa kwake ni maksudi na atapata dhambi kwa sababu ni ada yake kupitiliza salatul fajr. Na pengine anakesha usiku kwa mambo ambayo hayana maana, kwa mambo ambayo sio ibada, na huyu akija kuamka alfajiri ishapita atapata dhambi na wajib haraka sana fauran ailipe swala ile. Kwa hiyo katika nyudhuru za swala mbili, ya kwanza ni usingizi, kulala huko, na tumefafanua vizuri. Ya pili annisyan, kusahau. Sasa kusahau huku pia kuna tafsili, kuna ufafanuzi. La kwanza, kusahau huku kuwe ni udhur idha kana sababuha amran mubahan, wa amma idha kana makruhan au haraman fala yu'dhar. Kusahau huku, hii annisyan katika udhur wa swala, iwe ni sababu ambayo jambo mubah, jambo ambalo sio la dhambi wala la haram. Kakaa mathalan anafanya biashara zake, kaghafilika, amekuja mtu anaongea naye katika biashara akaghafilika, na sio kawaida yake, wakati ukatoka, akaja kukumbuka kuwa oh, leo nimeghafilika na kuswali salatu dhuhur na wakati ushapita. Yule atapewa udhur na Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatopata dhambi kwa sababu sio ada yake. Lakini kuna watu yuko kwenye biashara, ada yake yeye kila leo anasahau. Tutamwambia kusahau huku kwako ni makosa na ni haram na unapata dhambi kwa sababu umeweka ada ya kuwa wewe kila mara unasahau. Kusahau huku hakuto kukuwekea wewe usamehewe katika kuiacha swala katika wakati. Kwa hiyo jirekebishe. Ndio pale wataposema maulama na wanasema kwa nini hasahau kula? Ikifika wakati wa kula utakuta moja kwa moja anaagiza chakula au anaenda sehemu ya kula. Kwa nini swala tunaifanyia mchezo? Kwa hiyo udhuru wa kusahau isiwe kusahau kwa mambo ya haramu. Amekaa labda anafanya maasi wa yadhu billah, au amekaa anafanya mambo ya ghush na kutapeli watu biashara zake, au amekaa anafanya jambo ambalo Allah ridhiki nalo, Akasahau kuswali, basi huyu anapata dhambi kwa sababu kusahau kule kumemchukulia alikuwa katika maasi. Angekuwa katika jambo la kawaida la mubaha au jambo la ibada pia akaghafilika kwa bahati mbaya, ataruhusiwa katika sheria kuwa huyu sasa amesahau. Wakasema wanazuoni, au makruhan, kusahau kwake kumempelekea kusahau kwa sababu ya jambo alikuwa analifanya makruh. Mathalan, kakaa anacheza draft. Kucheza draft hatuwezi kusema haram, lakini jambo makruh kwa sababu unapoteza muda wako na mnaweza mkaongea mambo ambayo hayamridhishi Mola katika wakati ule. Kwa hiyo akakaa anacheza bao au draft, akajisahau na wakati wa swala ukampita, anapata dhambi kwa sababu tunaambia hili swala uliokuwa unalifanya ni makruh. Kucheza karata, kukaa labda katika vigenge barabarani au vibaraza, anaongea maneno ambayo hayana maana, mambo ya utani, wanakaa nadhar haram, wanatizama mambo ya haram njiani, basi yale yote yakimpelekea akasahau wakati wa swala ukampita, kusahau kule hakukuwa udhuru kwake, na ataandikiwa hesabu ya kuwa anapata dhambi na ameacha swala kwa maksudi, sio kwa kusahau. Kusahau huku ni kule ambako mtu amekaa anafanya jambo la kheri au anafanya muamalatu wake wa kawaida ambao unamridhisha Mola, ima biashara, ima kusaidia watu, ima kusaidia wagonjwa, ima kufanya lolote la kheri, ikapitikia akasahau swala, na hii inatokea nadir kwake yeye mara moja moja, basi kusahau kule kutakuwa ni udhur kweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsameh. Sema tu baada hapo asimame akaswali swala yake nje ya swala, lakini itakuwa inaitwa qadha, itakuwa inaitwa qadha. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, kuwa makini sana katika adharu swala. Nyudhuru za swala ni mbili. Hili tukiliongelea ni yule ambaye anaosahau swala au aliolala kwa maksudi au aliojisahaulisha kwa maksudi, vipi Allah anamuhesabia jambo hili? Na wakati unampita haswali, anaswali baadaye. Au kuna mtu utakuta na safari yake ya gari anashindwa kusimamisha usafiri wake, au akashuka kwenye daladala ili aende akaswali, anaona muda wake ni muhimu kuliko swala ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an kuwa hii ni kitaban mawquta. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta, swala hii imewekwa kwa waumini kuwa ni kitu kilichofaradhishwa bil muwaqqat, kwa wakati maalum, hauwezi kupeleka mbele wala ukaurudisha ila kwa dharura, imma safari au mgonjwa kazidiwa, ndo ataweza kuiweka hii swala kwa muda ambao utamnasibisha yeye na wakati wake na udhuru wake. Lakini mtu yuko kwenye sehemu ambayo anaweza akashuka na akaswali swala yake na akaendelea na safari yake, basi huyo hatoruhusiwa kuichelewesha swala. Hasa ikiwa jambo hili na ni haram kwa yule anaochelewesha swala tu, vipi tariki swala, mwenye kuiacha swala moja kwa moja haswali kabisa? Kwa hiyo tuwe makini katika nyudhuru za swala. Utamkuta mtu amekaa anaumwa, yuko kitandani, anakwambia mimi naumwa, siwezi kuswali. Hakuna udhuru wa swala zaidi ya kulala ukapitiwa au kujisahau ukasahau kuswali. Lakini mgonjwa tena ndo muhimu sana, kwa sababu hujui utakutana na Mola wako wakati gani, hali ya kuwa hujaswali hata swala moja wakati wa ugonjwa wako. Kwa hiyo wale wanaouguza wagonjwa hospitali, majumbani, tuhimize wagonjwa wetu, tuwatawadhishe hata katika kitanda, aswali hata kwa kukaa, aswali hata kwa kulala akitizama juu na kichwa kiinuliwe kidogo na miguu itizame kibla, aswali hata kwa kutumia ulimi, akifunga swala Allahu Akbar, wakati ana rukuu anasoma kwa kutumia ulimi au kwa kutumia kichwa chake. Mwisho kabisa maulama wamesema atumie hata kwa macho, apepese macho yake kwa yuko kwenye rukuu, yuko kwenye sujud. Kashindwa kabisa mgonjwa, yajri arkanu fil qalb, aendeleze na azipitishe zile nguzo za swala katika moyo. Yani yule aliopewa udhuru wa mwisho kabisa ni yule ambaye moyo umestak, haufanyi kazi na ana akili. Na hizo ndo nyudhuru tulizoziongelea ambazo sharti za mwenye kuswali, hana akili kabisa au katokwa na fahamu, huyu hawajibishwi kuswali. Lakini mtu ana akili zake timamu na yuko katika kitanda cha maradhi, basi azipeleke zile nguzo za swala na aswali hata katika moyo. Afikirie kwa sasa hivi kafunga swala, asome surat al-Fatiha alhamdu, afikirie katika moyo kwa sasa hivi ana rukuu, Allah anaikubali ile swala yake, kusudi akikutana na Mola wake katika sakarati al-maut awe sio tariki swala, Awe ni yule ambaye alomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka mwisho wa uhai wake katika sakaratil maut. Kwa hiyo nyudhuru za swala ni mbili. Ya kwanza ni an-nawm na ya pili ni an-nisyan, kusahau na kulala. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana na ni mambo ambayo ina wajibu kila muumini na Muislamu azijue nyudhuru za swala na udhuru ambayo Allah atamruhusu sasa swala ipite katika wakati na aje kuikidhi baadaye. Inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik ya kuifahamu ibada yetu na atupe ikhlas ya kujua katika yale tunaomwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.